Mhashamu Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa jimbo la Moshi, mpendwa Padre Philbert Vumilia, makamu mkuu wa chuo, wapendwa mapadre, watawa na wageni wote mlioko hapa, Kristo tumaini letu. Ninyi ni chumvi na mwanga wa ulimwengu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa, hayo ni maneno ambayo mmesikia katika Injili tuliyosomewa katika adhimisho letu hili la Ekaristi Takatifu ya mahafali ya 17 ya chuo chetu hiki cha Mwenge. Katika Injili ambayo imetoka Mwinjili Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 16. Katika somo la kwanza ambayo imetoka kitabu cha kwanza cha Samueli, Samueli sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10, tunaona majibishano kati ya kijana mdogo aitwaye Samueli na kuhani wa Shilo, wa shrine ya Shilo aitwaye Eli. Tunaelewa hiyo simulizi, mama yake Hana ambaye alimpata huyo mtoto kwa shida kubwa sana. Baadaye ilikuwa moja ya ahadi zake kwamba atamtolea Mungu. Lakini si tu kama anamtolea Mungu, lakini anachagua ile hekalu la Shilo kama sehemu nzuri ambayo anategemea ni sehemu ya kufuzu huyu mwanaye aitwaye Samueli. Naamini baadhi yenu mlipochagua Mwenge University miaka mitatu iliyopita, miwili au zaidi, labda mlikuwa na picha kama hiyo ya Shilo kwamba ni mahali pazuri ambapo mngeweza kupata elimu na kutimiza malengo yenu. Simulizi inaenda zaidi ya hapo. Tunaelewa kwamba Eli alikuwa na wana wake, na kadiri ya mapokeo wakati ule wana wa Eli walipaswa kumrithi Eli katika utawala na ufalme, lakini walipoteza ile hadhi, na hadhi ya ufalme wa kurithi inaishia pale kwa Eli mwenyewe. Sasa Mungu anamteua kijana mwingine aitwaye Samueli. Kama tulivyosikia katika somo la kwanza, safari haikuwa rahisi. Usiku mmoja tu kijana huyo anaenda mara tatu. Anaenda, anarudi, anaenda, anarudi. Lakini cha ajabu kijana haonyeshi kuchoka. Hata Eli mwenyewe anayemwelekeza haonyeshi kuchoka, mpaka wote wanafikia lengo au wanaona mwanga kwamba haya mazungumzo yanaelekea wapi. Naomba mniruhusu nizungumze kuhusu fadhila. Tunajua fadhila ziko nyingi, lakini tunaelewa zile fadhila kuu ziko tatu, theological virtues, lakini kuna zile zingine nne za cardinal virtues, lakini kuna fadhila nyingine nyingi nje ya hapo. Naomba mniruhusu katika mahafali yenu ya leo ya 17 na kama sehemu yetu ya tafakuri tuzungumze kuhusu au kutafakari kuhusu fadhila kuu mbili tu. Sitawachelewesha. Nafikiri makamu wa mkuu wa chuo anaangalia kama tutachelewa ili ile sehemu ya pili ya mahafali isije ikavurugwa. Fadhila ya kwanza ni subira, patience. Kuwa na subira, patience. Na fadhila ya pili ambayo tutaitafakari ni ujasiri, courage. Kuwa na courage, na baadaye nitamalizia na mission.
Patience. Hii ya kwanza ambayo tunaichukua katika somo la kwanza ili la Samueli. Kwa kweli katika hali ya kawaida ilihitaji subira ya hali ya juu, patience. Kijana huyu kuamka mara tatu, alafu anamwemelea mtu na mtu hampi jibu linaloeleweka, anamwambia nenda kalale tena. Mara ya kwanza anaenda, anamwambia nasikia umeniita na kuja, nimekuja kwako. Anamwambia mimi sijakuita, nenda kalale tena. Kijana Samueli anaenda kulala tena, anasikia sauti tena, akitegemea kwamba ataelekezwa vinginevyo, lakini kijana huyu anarudi tena akijua kwamba pengine jibu atakalopata ni lile lile la kuambiwa kwamba sijakuita tena, lakini naye anaenda. Kwa hiyo ni subira pande zote mbili, kwa aliyeitwa na yule ambaye anamuongoza Samueli. Binafsi naona safari ya wito, safari ya elimu wakati mwingine inahitaji subira ya kutosha. Najua wengi wenu mmeandika, labda wale waliofanya masters, wengine wamefanya PhD, lakini hata wengine wote kuja kila siku, hata katika level yoyote iwe ya stashahada, inahitaji subira. Kwenda kurudi, kwenda kurudi. Kwamba labda tukianza na subira ya kijana ya mzee Eli. Eli hachoki, anaongoza. Nafikiri labda sisi wakufunzi wa hapa Mwenge, labda ndio fadhila Eli kuwaongoza wanafunzi, kuwaongoza wale ambao wamekuja hapa ili waongoze, wawe mentored. Kijana Samueli alikuwa mentored, fully mentored na Eli, na alikuwa mentored mpaka akagundua anachohitaji. Kwa hiyo lengo letu la elimu kwa kweli ni kuwa mentored. Kazi ya mkufunzi ni kumentor mtu tupate mwalimu mzuri, kumenta mtu tupate mtu katika fani husika. Kwa hiyo mkufunzi katika hali ya kawaida anatakiwa awe na subira ya hali ya juu. Mkufunzi sio anaelewa, sio yeye anaelewa. Nakumbuka mara moja rafiki yangu alimaliza chuo kikuu, moja ya vyuo vikuu maarufu duniani. Nilikuwa namuuliza umeandika nini na ilikuwaje? Akasema safari yangu haikuwa rahisi sana. Akasema mara ya kwanza nilipopeleka ile thesis yangu, proposal, nilipomweleza mkufunzi, moderator wangu, kwanza alisimama kwenye kiti, akasimama akasema, wewe utaandika nini hapo? Mbona sioni utakachoandika hapo? Sioni unachoandika hapo. Kwa hiyo kuna wakufunzi ni wasumbufu, wanafikiri wanajua kila kitu. Wakati mwingine wanafunzi wanachohitaji ni kuongoza, lakini siku ya kwanza kwenda tu kwa mkufunzi anaanza kufikiri kwamba Inahitaji kuwa na subira. Ili kupata mafanikio ya kweli inahitaji kuwa na subira katika kitu chochote kile. Hata kama unasali unahitaji subira. Unahitaji subira ya hali ya juu, lakini subira ya kazi. Samueli hakukaa, subira ya kuhangaika. Eli hakukaa, subira ya kuhangaika, kwamba kuwa na subira katika hilo. Fadhila ya pili ni ujasiri. Tuko kwenye jamii ambayo watu pia wanapoteza ujasiri. Kama yanalingana hizi fadhila mbili, kuwa na ujasiri. Paulo mtume katika barua yake ya pili, somo la kwanza ambalo tumelisoma kutoka barua ya kwanza kwa Wathesalonike sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 12, anasema sisi hatukuogopa kuwahubiria wale ambao wanatupinga, na tuliwapelekea neno la Mungu. Hatukuwa na woga wowote, hatukuwa na woga wowote. Tuko kwenye jamii inayotaka kusikiliza ile inayotaka, ile inayotaka. Wakati mwingine mnaweza kukaa kwenye mkutano, watu wazungumzi, wanaangalia tu, hakuna anayetaka, na wakizungumza wanaangalia ile mwenyekiti wa kikao anaelekea wapi, wote wanaelekea huko huko. Baadaye hakuna uvumbuzi unaopatikana. Kwa hiyo wahitimu wetu tunaomba muingie kwenye jamii kama hiyo, muwe tayari kujielekeza, muwe tayari, muwe na ujasiri wa kuielekeza kama Paulo mtume anavyoelekeza kwa ujasiri kwamba hatukuwa na woga wowote, hatukuwa na woga wowote, hatukuwa na woga wowote ambao hata kwa wale waliopinga, sisi tuliweza kuwahubiria neno la Mungu. Na Paulo mtume anaendelea kusema kwamba kwa yale yote tuliyofanya, nyinyi ni mashahidi, lakini pia Mungu wetu ni shahidi. Ukumbusho leo hii, mkufunzi asimame mbele ya wanafunzi aseme, mimi nasimama hapa ninasema nyinyi ni mashahidi kwamba ninayofanya ndiyo yanayotakiwa kufanya, na Mungu wangu ni shahidi kwa hayo ambayo ninawaeleza na nawaelekeza. Hivyo hivyo na wewe unaingia kwenye jamii kuwaambia watu kwamba nyinyi ni mashahidi na Mungu wangu ni shahidi kwa haya ambayo mimi nawaeleza. Paulo mtume barua yake ya kwanza kwa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 4, nyinyi ni mashahidi na Mungu ni shahidi kwamba nayowaeleza ni kweli. Lakini pia Paulo mtume anasema hatukuwahubiria Injili tu, ila tuliwaletea maisha yetu yote. We shared our life with great passion. We shared our life. Kwamba tunakumbushwa kazi zetu tunazozifanya lazima kushirikisha maisha yetu. We share our passion, we share our lives. Sio kama mpita njia. Mkufunzi hawezi kukaa kama yuko mpita njia, mguu mmoja uko nje, mguu mmoja uko ndani. Au hivyo hivyo na wewe unaenda labda uko ofisini au kwenye taasisi, mguu mmoja uko nje, mguu mmoja uko ndani. Paulo mtume anasema nyinyi mwe mashahidi na Mungu wangu awe shahidi kwamba tunawashirikisheni maisha yetu. Kwa hiyo mtawa unarudi nyumbani kwenu, kwenye familia yako, kwenye nyumba ya utawa, waambie nyinyi watawa wenzangu ni mashahidi, haya nawashirikisha ni maisha yangu. Wakati mwingine muda mwingi labda unapoteza tu kusikiliza simu badala ya kufanya yale ambayo umeambiwa uyafanye. Na Paulo mtume anaendelea akisema katika somo hilo la pili, katika hii ya ujasiri, Paulo alivyokuwa jasiri katika fadhila ya ujasiri, kwamba mimi, nyinyi ni mashahidi na Mungu ni shahidi, hatukuwa mzigo kwa namna yoyote kwenu. Mchana tuliwahubiria neno la Mungu, usiku tulifanya kazi ili tusiwe mzigo kwenu, ili tusiwe mzigo kwenu. Kwa hiyo tunakumbushwa wahitimu kwamba Msiwe mzigo kwa jamii. Au sijui unamaliza chuo hata kwa hatua yoyote ile, unaenda tena kuishi na familia yako, alafu anaomba vocha pale. Huo ni mzigo, ni mambo ya aibu sana. Paulo Mtume anasema eti mtu umehitimu MWECAU chuo kikuu, alafu asubuhi unaamka unasema mama naomba vocha. Shame on you. Sasa Paulo Mtume anatukumbusha kwamba hatukuwa mzigo kwa mtu yoyote. Kwa hiyo tusiwe mzigo kwa jamii, tusiwe mzigo kwa jamii na wala tusiwe mzigo kwa taasisi. Hatupaswi kuwa mzigo kwa taasisi, tunatakiwa tulete nafuu, hata ikibidi kufanya kazi usiku na mchana. Wengine hapa watahitimu, hata itafika asubuhi muda wa kuamka hajui mpaka akumbushwe kwamba sasa muda mbona umefika wa kuamka, utaamka saa ngapi? Na hakuna kitu alichofanya. Mchana amezurura, usiku amelala. Mpaka asubuhi anakumbushwa kwamba muda wa kuamka. Kwa Paulo Mtume anasema msiwe mizigo nyinyi watawa, msiwe mzigo kwa utawa wenu, msiwe mzigo. Mimi sikuwa mzigo kwenu. Na anapoeleza hivyo sio anawatania, anasema nyinyi ni mashahidi na Mungu ni shahidi kwa hayo ninayoyaeleza. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaalikwa fanya kazi usiku na mchana ili tusiwe mzigo kwa wengine, kwa jamii, kwa taasisi. Lazima tukubali kufanya kazi usiku na mchana. Kufanya kazi usiku na mchana. Tusiwe wapita njia kwenye taasisi, tusiwe kama wasindikizaji kwenye taasisi au kwenye jamii. Sisi wenyewe tuwe wahusika kufanya kazi usiku na mchana. Hizi fadhila mbili ziendelee kutusindikiza kwa graduation yetu ya 17, patience na courage. Lazima tuwe na ujasiri wa ku confront the society, confront the society, kwamba wanapaswa. Tutai confront vipi? La mwisho, tunatumwa sasa mission, Injili hiyo ambayo tumesoma kutoka Mathayo sura ya 5 mstari wa 13, muwe chumvi na mwanga wa ulimwengu, Lux Mundi, moto ya chuo chenu, kwamba nyinyi muwe mwanga, nyinyi muwe chumvi, muendelee kuikoleza jamii, na sisi tulio bado kwenye taasisi hii MWECAU University tuendelee kuwa chumvi, kukoleza yanayoendelea hapa na kuendelea kuwa mwanga. Muwe mwanga wa ulimwengu na muwe chumvi ya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusimame na